Bado tupo ambapo tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania, kwa wadau na kwa wananchi wote kwa ujumla, ambapo tunataka kusikia maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9 ambapo ipo chini ya T.R.Msigwa, ambapo timu ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni ya wananchi. Kwa hiyo tupo na mmoja kati ya wananchi hapa ambao tutakwenda kuzungumza nao, naye atatoa maoni yake kuhusiana na 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa. Mzee wangu, habari ya shughuli?
Habari mzuri.
Ningependa ujitambulishe majina yako.
Mimi naitwa John Maramba.
John Malamba ni mkazi wa maeneo haya ya Kibaoni au upo kwa ajili ya kufanya tu shughuli hapa ndogo ndogo?
Hapa ni mkazi wa hapa hapa.
Na umejengea hapa eneo hili la Kibaoni
Ndio.
na familia kwa ujumla ipo hapa?
Ipo hapa hapa.
Sawa. Ningependa kufahamu wewe 4A9 T.R.Msigwa kwa ujumla unaifahamu vipi 4A9?
49 ilipoanza tulishukuru sana na ilitupa tiba nzuri na tulikubali. Tiba yake tulikubali vizuri na tulienda nayo vizuri kabisa. Na iliwasaidia wengi na wengi walikubali nayo kabisa katika tiba yake. Ila pale ilipokuja kupotea ndio hapo watu wakawa kwamba wamepotea katika mzunguko kule wa kutibu katika dawa. Kwa hiyo ikirudi watu bado tutaendelea na tiba yake vizuri.
Sawa. Unamshauri nini sasa T.R.Msigwa kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Yeye aendelee kuitangaza vizuri na aongeze huduma vizuri. Hapa watu watatibiwa na wateja watawapata wengi, na dawa ile watu walikuwa wanakubali na ilikuwa inawasaidia.
Sawa, baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake, sasa anapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi juu ya dawa yake ya 4A9. Ukiwa kama Mtanzania, je, kuna utofauti gani ambao wewe unauona kati ya dawa hizi za asili na dawa za kimagharibi, dawa za kihospitali?
Dawa huwa tunatumia kutegemeana kwamba maradhi yale uliyokuwa nayo. Kama utatibia aidha hospitalini ikashindikanika, ukitibia hii inayokusaidia ambayo ndio itakusaidia, kwa sababu ile tulikuwa tunatumia, nakumbuka kwenye uji tunachanganya kama ni ulezi hivi, mingine ilikuwa inauzwa kwa pakiti ile. Ile watu walikuwa wanatumia na iliwasaidia kwa nguvu ya kufanya kazi ambayo mwili ulikaa vizuri.
Sawa. 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni. Je, kuna timu yoyote labda ulishawahi kuiona tofauti na hii ya T.R.Msigwa kupita mtaani kukusanya maoni, kuwasikia Watanzania wanasemaje juu ya dawa yake?
Hapa napata sijawaona.
Una kipi sasa cha kumwambia T.R.Msigwa?
Arudi afanye kazi, atafute timu nzuri ya matangazo mazuri, wapite mitaani, auboreshe dawa ilivyo, basi watu tutaitumia hiyo dawa.
Kuna baadhi ya Watanzania ambao wana matatizo tofauti tofauti, lakini unakuta yupo tu nyumbani na wala hataki kwenda kufanyia ufumbuzi wa tatizo lake. Je, unamwambia nini Mtanzania kama huyo?
Na mshauri, tiba asili ndiyo tiba ambayo inaisaidia sana kwa maradhi ya sasa hivi. Wengi wana matatizo magumu, wanashindwa kutatua tatizo lao, lakini kama anapata kwenda kutibu na gharama za kawaida, basi mtu anajitibu. Kinachoshindikanika gharama wakati mwingine zinakuwa kubwa, ndio hivyo inashindikanika, lakini kama gharama za kawaida mtu anajitibu, na wengi waliokuwa na matatizo hayo.
Je, kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au wewe mwenyewe au ndugu yako ambaye aishawahi kutumia 4A9?
Kuna ndugu yangu alitumia, lakini kwa sasa hayupo hapa.
Je, alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Hasa alikuwa anasumbuliwa na tumbo, ile dawa ilimsaidia.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa mawasiliano labda ambayo unawasiliana naye, je, huko aliko anakuambiaje maendeleo yake?
Maendeleo yake ni mazuri na naendelea vizuri tu.
Wewe mwenyewe je, ulishawahi kutumia tiba asili yoyote?
Tiba asili huwa natumia na matatizo yangu yaliyokuwepo huwa yananisaidia, na kama itarudi tutashukuru.
Sawa, cha mwisho sasa kwa TR, cha kumwambia T.R.Msigwa lakini na wananchi kwa ujumla.
Ajitahidi kuboresha dawa, ajitahidi kwenye matangazo na kupita mitaani, watu wataitikia mwito wake kama kawaida, kama ilivyokuwa kwanza.